Naombea tukiwa huku nje, kuja hapa ndio tulikuwa. Reason for us to come here is to do our noble assignment of prayer, of encouragement, and also to let them know that the cause for which they were injured is a cause that so many Kenyans identify with, so that they do not have to feel condemned, they do not have to feel guilty. And our visit here, we've learned so much. One of the things that is standing out very clearly is on the police brutality. It is saddening that the people we have seen and the stories they tell of how they got here, and even just by looking at them having gone through surgeries, it is very pathetic. And I just want to ask our Kenyan police that whenever they are processed like this, it is important to realize that they are dealing with human beings who are not armed.
Hili ni swala ambalo limehisi kusumbua hii nchi kwa miaka mingi sana. Wakati watu wanaingia barabarani, inakuwa ni mtindo ya kwamba risasi, vitoa machozi ambavyo havihitajiki zinatumika kutuliza yale maandamano. Na ni jambo ambalo imefika wakati sasa hata sisi tunasema ya kwamba si jambo la haki. Si haki ya kwamba wakati unaona kijana mdogo kama yule pale hospitalini hana mikono, maisha yake ndio hiyo inachukua mkondo mwingine, kwa sababu baada ya kupona atakuwa na ile anakumbuka yale mabaya yalitendeka wakati tu alisimama kutetea haki ambayo alihisi ya kwamba ananyanyaswa.